Hello everyone, welcome back to another stream. First ever ATS stream. Remember we have been doing some ETS 2, that is Euro Truck Simulator 2 on the channel. I think we've done about 7 streams. This is the first ATS stream officially. So hopefully you guys are going to enjoy it. I don't know if I should give you guys a breakdown of the mods zenye I use ama I just dive into the driving. Just a minute as I connect the chat. Hopefully you guys, you're doing well. This is the first stream for the day. Remember, we'll be doing a watch along. So let me just show you guys the mods zenye, mbona naenda kwa load screen. Let me show you guys the mods zenye I use on ATS. I think ATS niko na more mods than ETS, if I'm not wrong. Yeah. Hapa niko na 101, but on ETS 2 I have about 60, 60, 70. So yeah, on the right side hizi ni mods zote zenye I use. I don't think I'll have to dive into each one of them, but I'm just going to pick out a few that are my favorites. One-to-one scale ina convert time and distance into actual. And then kuko na sound mods, hizi zote ni sound mods nili purchased from wanaitwanga nani, Z-Mods. Hizi zote ni mods za Z-Mods. So you guys, if you're interested in getting them, just go and check him out. And then some couple of fixes, sound fixes, better raindrops. I think it's one of the best in terms of rain. And then better in grass. I think this is made by Juninho. PNG, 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 Juninho bado. And these two, and then hizi zingine. I don't know kama hiyo inafanya anything, but I just threw it in there. Maybe I should test it. And then kuko na expansion. It is expansion reformer, that is for Mexico. And yeah, sports cars on the road, bus, season is a traffic, more traffic mods, traffic, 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 real emergency here, hata isaidia, I'll have to remove it after the stream. And then yeah, just a breakdown of all the mods that I'm currently using. Yeah, extended traffic lights. Other than that, I don't think kuna anything else. So let's dive in. Nilikuwa na drive in Mexico. I had driven for about 10 minutes, si leo, jana. But I decided that perhaps we should save this one for the stream. Hopefully you guys enjoy it. It's going to be a very long and slow ride, just giving you guys a heads up because nimeona, yeah, this is the what we are doing. You can see I barely just started. Tunaenda hizi 141 kilometers. Very, very slow because of these corners and such. But yeah, by the time tunafika Durango, I think tutakuwa tumedo most of the work. Juu huku kwingine it looks like it's going to be pretty much easier. Aya, let's dive in. Obviously nimerudisha steering wheel. You guys told me ina make things better. Let me show you. This is it without the steering wheel. This is it with the steering wheel. I don't like this steering wheel. It's very boring, but we'll have to add it. You guys prefer having it. Let me just adjust the steering wheel. Hapo iko sawa. Tilt mbele ama nyuma. I don't like having it. I don't know. Maybe we just do a few kilometers with it and we see how it's going to work out. Wacha nionyeshe map sasa on the in-depth. Very, very long and slow corners hapa. By the time tufike Durango, Durango iko wapi? Oof, Durango iko mbali. We have about 70 kilometers of very, very slow mountain roads. Hopefully you guys are okay with that. I don't know how I feel about the steering. I'm not used to playing, especially ATS. ETS nilirudisha kwa sababu steering wheel za ETS zinakaa better. But hapa kwa ATS, I don't know. It's going to take some time to get used to this. Maybe we do sahi to go 203. Tufanye hadi 170 tuone whether we are going to like the steering, but sijui kama ni kwa sababu this is the generic steering So iko a bit off-putting. Hizi mountains ni very, unajua we are climbing these mountains, si ati tunashuka. So speed itakuwa very very low. Very very low. Most likely tutachezea tu hizi speeds za hapa. Alafu considering how heavy the cargo is. But the roads iko very realistic. Remember this is tuko pande za Mexico. Using the Reformer map. I feel like the roads hata ni more narrow. Ama ni me I'm tripping. Sasa huyu ndiye atafanya tupoteze hiyo speed yote tumebuild up kupata. Alafu unajua huwezi overtake considering how many blind spots we have. But ni kama itabidi we overtake this brother here. I think that was one of our best overtaking opportunities, but tumepoteza. Msee ameanza kuenda. Probably because the speed limit imeongezwa to 110.
What is the possibilities of us finding a service station somewhere here? We change this steering wheel. Huku ni wapi sasa, my goodness. Alto. Umenipea njia? Nimepoteza njia. Yeah. So this is where the challenge starts coming in sasa. Miss one turn. Najipatia kazi mingi sana. Hiyo turn moja nimemiss hapo ndio imeleta hii mess yote. Ala. Hiyo trailer inaenda peke yake. Good afternoon, brother. Good afternoon, hermano. ¿Cómo estás? ¿Cómo estás, wey? Bump. ¿Cómo estás, wey? I have coffee with milk. Café con leche. Café con leche. Bibos café con leche. Sisi, we are doing well here on the stream. We are trying to tackle these tricky mountains of Mexico. I can promise you we are not carrying anything illegal. Okay, hata sijui what we are hauling, so I don't know why nasema we are not carrying anything illegal. Wanaita pelleted animal food. I can neither confirm or deny if that is true. But we are really suffering here in these tricky mountains of Mexico.
Had to go wide. Kubuild up speed ni kazi. Wa. Unatoka gear 4 unaenda 5L, gari inakataa kupanda kabisa. Hii tutashinda tu hivi. I don't know if we are losing speed very very easily. Mexico. I'm waiting for border control. Border control inakuanga wapi? Hapo panaitwa aje in US? El Paso, Texas. That is what you're waiting for. I love the detail on the road. The detail on the road is amazing. Woi, woi, woi. Sasa this is my worst nightmare. Kupata gari zingine slow in front of me is my worst nightmare. In such environments. Especially a truck. Ah, huyu amenigonga sasa. Ama ni mimi nilikuwa ni trailer ilikuwa imeenda wrong side sana. Ni mteremko kwa rada.
Ai, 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 ai. Nilikuwa nataka ni overtake hii gari before hizi dramas zote zianze kuunfold. Woi, hapa nimejifix. Hapa nayo ningem overtake kitambo. Imagine playing FIFA instead of Pulisic and Santi Gimenez. Kidogo nimalize nipige hii kona tusome hiyo comments. Aki huwezi overtake. Huwezi overtake. My only trick is to drive slower than the person. Unaona kuko na magari tatu mbele yangu. Instead of Pulisic and Santi Gimenez having a chemistry line, they have a wall drawn between them. Na by the way, hizo reforms zilifika wapi? Trump alikuwa amesema he's going to build a wall. Na hii trailer ni mrefu msee. This trailer is very very long. Kama napiga hizo kona hivyo exquisitely na bado inabaki side ya yellow line. Haya, kuna jamaa wa excavator pale. Ni hiyo ni excavator ama inaitwa aje? They are doing their own thing hapo with digging. Acha tutulize nini, Jake brake kidogo. This road has a lot of turns. Yeah. It's a mountain road, clearly. This was also another good, a very good overtaking opportunity. As I say that, jamaa wa Canter anatokea na Canter yake. Don't know how this one feels. Acha ni bail out. Ingekuwa good overtaking considering that nini, we are approaching a town. And may notice why I don't refuel a lot. Hey, a lot. Bump. What's happening ahead? Na hiyo GPS ya hii truck sijaiweka pahali pazuri, si ndio? Hizi bump ndizo zinafanya tu slow down hivi. Mnikumbushe In case I visit a service station, hiyo GPS itolewe hapa. Na uzuri hapa speed naona ni 110. Nafaa ni overtake kama saa hii sasa. It's big. This road has a lot of turns. The truck high pick up speed. Yeah, velocity rather. Yes. Ni velocity ama ni acceleration? Hawa watafanya nilale kwa hii barabara. Hawajui tunafaa tukuwe tumemaliza by 5:30. We take a 1 hour break and then we come back for the watchalong. Ona venye magari ni mingi. Oh my goodness. Oh my goodness. Let's talk about Arsenal and Arteta. Okay, bring up anything you want. Bana, nakuwa anxious. Nataka kuovertake hawa watu. Hizi niambie hizi magari zinaenda na speed ya 60. No way. Bana, hawa wana waste time bana. Nasikia joto kwa hii room. What the hell?
Hizi bump zinafanya everything ina slow down so much. But why do they have a contractual slump around this time of the year? What do you mean by that? What do you mean by contractual slumps? You mean they hand out contracts at this time of the year, ama? Is that what you're referring to? That was some brilliant nerveless driving, bro. The good thing ni ime work out in my favor. Kama hainge work out in my favor, I would have been in a very tricky place. Was it a calculated move? Can I say ilikuwa calculated move? I don't think. Ilikuwa calculated move kweli? Mwambia wamepaka hadi mabaiskeli kwa barabara. Performance in a decline around April because April ndio when you start delivering the goods. Na wajazoea na every time wanaambiwa wa deliver the goods hazifikangi. Gari inafikanga ikiwa imeharibika. Goods zikiwa zimeharibika zote. Ndio maana they do so well in the first half of the season. Hata si first half, first 7 months of the season. They do very well. But season in 9 months. After 9 months lazima they give birth to a trophy. And that is where Arsenal huwa wanapata miscarriage. They fail. Okay, maybe this season wata deliver. I don't know. But wameanza their annual bottling. They have started their annual bottling. What do you think about the graphics? Service station iko ile side ingine. So kuzunguka kwenda the other side is going to be very tricky. But naona kuna yenye iko hii side ingine. Should we go in and look for a better steering wheel? I think so. So wacha tuingie hii nini iko hapo. Sasa shida ya huku ni very tricky. Sijazoea huku kudrive huku. So service station iko wapi? Usiniambie ni hii hapa. Where is it? Ai, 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 ai. Hapo hiyo trailer inaingia hapo aje hapo ndani. Hapo pa kuna yellow pale. Hiyo trailer itaingia aje hapo? Hiyo hatuwezi hapo. Italeta kazi ngumu hapa. Ama we should go for it. Let us go for it. So we'll just reverse. We'll just reverse. We will cause a lot of traffic for sure. A lot of traffic for sure. Hopefully this is not one of those bad decisions zenye huwa na make so well.
Ah, there is a lot of space. Change steering wheel. I'm hoping we have good options. Pink. Classic leather. Si imeandikwa leather, mbona iko pink? Red, aha. Aha. Blue. Black. Sipendi hizi. What do you think about that one? Sasa ukiweka horn hapa, what happens? It's that simple. Sikuwa nataka kufanya anything else. That is all I wanted to do. Weather imechange aje mara moja surely. Sasa wewe lazima ugongwe juu sasa there's nothing we can do. Lazima tu angegongwa hapo. Watu wa insurance wataongea. You just decided to hit him, very negligent. Amesimama directly nyuma yangu. Hapo sasa ninge reverse aje? Si nimwambia nitumie insurance details zake. That is my answer to his problem. I think after the season, the difference between Arsenal's kind of best team in history and City's worst team iteration will come down to mentality. Yeah, ni mentality. Alafu najua pia hiyo aspect ya not getting over the line so many times inaku affect. What do you think about the graphics, guys? Me, I love the graphics and the trees and the everything. I think inakaa very cool. Iko na very mysterious vibe. Driving in the middle of the forest. Inakaa hivyo. Ningekuwa nilimu overtake kitambo sana, ni venye sasa hapa hakuna, it's not an overtaking place.
Karibu nianze kushangaa what's happening. Oh, kuna road repairs being done up ahead. Mystic vibe. Yeah. Ni kama we are delivering something illegal. Hopefully watu wa boda wasisikie nikisema such things. Oh, nionyeshe the truck. Sijaonyesha the truck venye inakaa. There she is. Black, black, black everything. And then trailer. This is not my trailer. I'm just howling. It's a Freightliner job. Si nini. You have a very nice shirt. Hii shirt yenye nimevaa leo na yenye nilivaa jana watu wamekuwa wakizicompliment sana. Ziko very cool. Sijui kama zinaitwa, how they are referred to, beach shirts ama ni nini. Ziko na hiyo zinakaa GTA Vice City shirts. Hizi. I like them though. I like them. But hii ya green nilikuwa very, sijui kama mnaweza ona ama mtaona time tukifanya gaming nini watch along. Nilikuwa very skeptical about it. Nilikuwa very skeptical. Nilikuwa like, ah, itakaa poa. These patterns look a bit weird for me. But nika decide to kuvaa. We are taking a lot of time here, bana. Nini imehappen? I hope hapa mbele hakuna hawajajiletea confusion. Wameleta confusion sasa, si unaona? Unaona? Msee wa ambulance amekuja kulala hapa. Msee wa ambulance ameleta confusion zake hapa. Sasa nini na happen hapa surely? Ndio maana magari haziendi. Huyu jamaa ameamua tu tulale hapa. Graphics ziko poa. Inakaa ni kama it's going to rain. What do we do, guys? Should we try and restart the game ama we find a solution for ourselves? Jamaa wa ambulance ndiye analeta hizi confusion zote hapa. Na ni kama hajui huku ni kwa forest. Jamaa wa ambulance, wewe unaleta ufala hapa. Wase wenye mlikuwa mnataka kununua nyanya, hapo nyuma kuna base ya kununua nyanya. Mngeniambia mapema tungesimama. Pita through the cones. Ita damage gari, but tume maneuver around it. But sasa the advantage inamaanisha we won't have any cars ahead of us for a distance. That is the advantage of meaning we can put the foot down slightly more. But sasa sinaona hapa mbele it's a town. Saa ngapi? 7 a.m. in the game. Very, very mystic vibe hapa. Driving in the middle of the forest. Boy, mvua imeanza wadau. Oh, mvua imeanza. The rain is here and it's with us. Venye tu nimesema kunakaa kunyesha, mvua imeanza. That was badass. But unajua nimenotice hii game, especially American Truck Simulator, kuna times zenye traffic zinajimess sana. Sijui kama ni juu nili adjust traffic density, but kuna times zenye sasa unaona venye hiyo ambulance ilikuwa inajaribu kupita hapo, but inaenda inasimama katikati. Side yetu kunakuwa na jam, side yao kunakuwa na jam. Nimenotice hiyo kitu kama 4 times sasa in the last one week playing the game.
But mvua imeanza, ladies and gentlemen. I'm trying to think I can outdrive it. Tulia, tulia, usiingie. Usirejoin nikiwa kwa jamaa angenigonga hapo bana. But Mexico iko, mwenye ametengeneza hii map amedo very well. Reformer maps zinaishingi kukua poa even over the years. Even over the years, the reformer maps, they rarely miss a step. We were talking about Arsenal before the ambulance disrupted us. Hizi lines za white zinamaanisha nini? What's the meaning of these white lines? Anytime David Coote hears the words white line, he enters the conversation, even though no one. Ooh. Ooh. The rain is here, guys. Ukianza kuona gari na slip hivyo, mvua ni mzito. Mvua is heavy. Haya, ndio hiyo, hata mvua imekuja sasa vizuri. Is Netanyahu out of his depth? Tutajibu hiyo swali this season. But usishtuke ukipata maybe he has taken Arsenal as far as he can. Where is my phone?
Is very slippery. I probably need to slow down slightly. Slightly ama significantly. I don't know kama you guys can see how hata kwa barabara kuna maji. If he fails to deliver anything, should he be sacked? I think hiyo pia ina depend na Arsenal. Mr. Siwezi jibu hiyo. Are Arsenal okay with being second every time and always being one step behind, one step away from the trophy? Kama they are okay with that, wa stick to Arteta tu. But if they want to do what? To get some trophies with their names on it, they should look huko nje kuko na a lot of amazing coaches. Tusijidanganye ati just because watatoa Arteta ati sasa their world imeisha. I don't think so. I still think wanaweza pata other very competitive coaches. The real question is, do they have what it takes to attract those coaches, to show them a good project, to support them? But huwezi sema ati Arteta sasa, Arteta akitoka Arsenal ati Arsenal imefika mwisho. I don't think so. I don't think so. Bado hata hawa coaches wenye wako kwa clubs zingine bado you can bring them over. I know it's difficult. I don't know the last time tuliona coach ametoka one club, club A akaenda club B within the following seasons. Most of them huwa wana take a break in between. But barabara iko slippery. I don't know kama hii iko realistic. But huwezi sema ati hakuna other coaches in the world to replace him, which brings us to the second question, who replaces him? Who? Unajua saa shida ni ukisema who, tutaanza kutaja watu wenye wako kwa club zingine. Si nilichange hizi miguu za hii gari? I'm pretty sure I changed to better tires. I don't know mbona hazi change, hazi nini? Hii ni mguu gani? Oh, siku change, nilibakisha hizi za udwanzi. Hizi za udwanzi hizi zitashinda zikidrift drift kwa barabara. Tuanze kudrop some names. Ah, sasa watagongana hapo juu ya hiyo ufala. Wamegongana? Eh, wameslide wakagongana. Si nawaambia barabara iko very slippery. Si unaona barabara venye iko na maji? I don't know kama you guys can see how the road looks. To change hizi tires. Ama that's not realistic. Hawezi change tires ukiwa kwa barabara. Kuna mtu atasema hivyo. There's no good free agent manager available. That is what Arsenal should be saying. Wewe hufai kuwa unasema hivyo. Okay, it's true, but hiyo Arsenal wanaweza tumia hiyo as an excuse. Oh, hakuna mtu mwingine mwenye tunaweza toa, wacha tu tubaki na Arteta.
Wanaweza leta watu kama akina Allegri, Xavi. If you want to use that as an excuse, unaweza na it's a valid one. But pia usisahau kulikuwa na mtu kama Hansi Flick alikuwa tu ana chill pahali. I know hiyo ni haisaidii the situation because Hansi Flick alishaenda Barcelona. But huwezi niambia Arsenal penye wamefika sahii as a football club ati wanaweza shindwa to bring in a good coach even if he's managing another team. Kuna watu siku hizi wanashinda wakinipigia pigia simu na siwajui. Anashinda akinipigia simu yani. Ai. Huyu amebeba nini hizo? Hiyo truck imebeba something very strange. Bump. React late to that one. I meant like that the ones that are good wako contracted, so maybe they buy out the contract. And again, go back to your question yangu. Are Arsenal comfortable with being second every time? Watakuwa assured of playing good football in the EPL? Watakuwa assured of what? Watakuwa assured of wataqualify for Champions League, so the Champions League money itakuwa there, but hawata win trophies. Sasa hiyo ndio una weigh in hiyo na hiyo aspect ya kwenda kubuy out. Karibu nigonge hiyo. Ai, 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 ai. Hata nimemguza, si ndio? Uko sure hiyo gari sijaguza? Sijaguza, bado kuna space hapo. VAR ingililia kati. VAR waingililie kati waone. Sasa mbona tumesimama hapo? Zimeanza kufunguka. Nini ina happen? 169 kilometers to go. Hii hatumalizi leo. But I'm pretty sure by the time tunafika 5:30 p.m., which is less than 2 hours away, tutakuwa tumemaliza nini? Tutakuwa tumeingia USA. Magari zinaenda pole pole na zina waste time. Sasa wame waste time between hiyo traffic change ya saa hii na ile ingine. They are taking their sweet time. Hii ni Toyota gani?
Waiting for the traffic lights. Kamera inafaa kuwa juu kidogo. I don't like. Inside the car, inside the truck. Bana, msiende ku waste time hapo tena pole pole. Enda bana, mse wa Toyota. Wamegongana ama wamefanyiana nini? Hatutashinda hapo tukingoja wa make decision. Kinski starts for Tottenham. For Tottenham. I'm hoping you're saying for Tottenham. Kinski wanacheza against Sunderland leo. I think Spurs wako away. We are making a change up on the service station, ladies and gentlemen. We are getting better. Should we get better nini? Tires? Ama we are okay with this one? Kwa sababu hizi hata zenye tuko nazo sahii zimeharibika by 24%. Bump. Hizi bump za huku. Unajua kwa ATS hatujazoea bumps. So tunaona bumps huko America tunashangaa what the hell. Kwani kunaenda aje hapa kwa hii map? Very confusing. If Spurs go down, do they deserve it? Perhaps they do. Like, but mimi unajua si understanding hii conversation ya deserving it. Si understanding ati nasikia watu wanasema, "Oh, Arsenal deserve to win the league." What do you mean by deserve? Bro, ukianza kusema mambo ya deserve hapa, naweza kuletea cases mingi sana in football when someone that deserved doing it didn't do it, didn't get it. Barcelona deserved winning the Champions League in 2019. But Liverpool were better than them in the second leg. Na Liverpool waka knock out Barcelona, Liverpool wakaenda wakawin. Hawezi sema someone deserved. Deserved ni kama una put aside all the facts. Unaamua tu kuargue with emotions ukisema deserved. Whoever deserves winning the league is whoever was the best team in the league. Hawezi end up number 13 alafu watu waseme you deserve winning it.
Ama I'm taking things a bit too extreme. Kuna venye I'm making this argument, I'm also thinking perhaps I'm doing what I'm exaggerating, saying something is deserved. But nawaambia tena, Spurs ikigo down, inaweza go down hivyo. Wanaweza go down, say hiyo club iishe. Wa, ona venye hiyo trailer ni ndefu bana. Hiyo trailer ni mrefu. Hii inaendelea hapa. Wamefunga hii side, maybe some construction. By the way, deserve isn't a good word. Yeah, because I think watu wengi huwa wana misuse. United deserve Gdansk final and Bilbao 1-2. According to you, that is. Hizi bumps zao hizi. Hizi bumps za Mexico zitatutraumatize hadi tuchoke. No, by the way, final ya Gdansk na ya Bilbao ni gani na gani? Ni mlicheza against nani na nani? Najua kuna moja yenye ni against Villarreal and I'm thinking I should say Gdansk. Ah, Bilbao. Bilbao ndio ya Villarreal. Si ndio Villarreal ndio waliwiningi against nyinyi at Bilbao ama? I don't know, I don't remember very well. Traffic ahead of us. Bilbao, oh, Bilbao ni ya last season. Kwani oh, mlifika final by the way. Mlifika final ama? Si understand? Ay, hapa itabidi we risk it. This overtake itabidi we just risk it. Wow, hiyo trailer ni mrefu. Uzuri ame create space huyo msee wa Volvo. Thank you so much. Nasikia joto bwana. Huku nakwambia hadi potholes ziko msela. Hii map iko so good bwana. Ah, hii map ni poa sana. That scrubs Cameron cost us. But unajua kitu moja nitawaambia about Arsenal. Oh, I don't think they will sack Arteta. The management. The only way ni kama Arteta ata walk away. Hebu tuangalie hizi potholes. Hazina maji pase. Hapa ni wapi kwa map? Tumefika wapi? What? We are so far away from Durango. Durango iko hapa mse. Hizi mountains zote lazima tuziclimb hivi. Hizi zote, hizi corners zote lazima tuzipige. By the time tunafika Durango ni hapa. Acha tuweke map hapa. Aish, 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 aish. This is a lot of work. This is a lot of work. Ni kama hatuendi mse. Since starting the stream tumedrive only, unajua tumedrive how many kilometers? Only 43. 1 hour 15 minutes tumedrive only 43 kilometers. Only 43 in 1 hour 15 minutes. But it's okay, me, I'm not complaining. I'm okay with sometimes taking things slow. Unajua saa zingine huwa tunakimbia sana. Though I think average speed yetu ni kama 40. Sack the driver.
Yeah, what the hell? Oh my goodness, they are punishing me. There is no way naweza kuwa nimekuja hivyo vizuri alafu napata msee ako na oversize hapa mbele yangu. Hiyo ni massive L on my part. Hiyo ni massive L. Sijui nilikuwa nimeona gap gani ya kuovertake hapo. Acha tu tutulie. Usiniambie zimeguzana. Zimeguzana? This is going from bad to worse. Hapo sijui nini nilikuwa nafanya, basically. Thank you for traveling with us. May your souls rest in peace. Hiyo nayo nita admit hiyo ilikuwa my bad. Yeah, that was completely me. If you tow that car, the insurance money is there.
Juu hizi ni mountain roads. Tukijipata wrong side, gari inaanguka hadi huko chini. Hadi huko chini ya nini, ya mlima. I hope you guys are aware of that. Na you fasten your seatbelts. Because kutoka hapa the next 30 kilometers, I'm not going to lie, nitawakimbiza. I'm going to drive so fast. Why is the truck wobbling? Barabara ni unstable, msee. Hizi barabara ni worse than zile za Subukia. The truck is flapping kama seagulls. This is such a bad place. Kukuwa na kutengenezea, kuweka nini. Oh my goodness. Unataka kuniambia pia wamefungiana barabara? Ona venye wamefungiana barabara. You guys can't be serious. Sasa hapa hata tunapita aje? How will we pass here? Angalia mse wa hii trailer venye amefunga. Ah, sasa huyu ameharibu bana. How are we supposed to make? Angalia hii trailer yake. Amefunga njia mzima na trailer. Hapa hakuna option. Na magari zinaendelea kubuild up traffic. Mbona apiti aende? Na si ati huyu mse wa Shell amemfungia. Mse wa Shell amefunga barabara zi. Ama hii gari imeharibika. Sasa hapa tutafanya nini? There's no other things to do. Through the cones. Hiyo ita damage. Alafu pia tukigo through the cones, angalia traffic. Tukigo through hizo cones, tutatokea aje hiyo side nyingine? Hatuwezi pita tukigonga hizo magari zote. So unless tupitie hii side ya mawe. Acha nijaribu kwa hapa, hii gari haiwezi pita. Hatuwezi pitia hapa kwa mawe. We can't. Nini imefanya hii gari izimikie hapa? Hakuna mtu amemguzia gari yake. Oops. There's no one. Ye tu ndiye amestop hapa, ameamua let me just. Huyu ameharibu a very good drive bwana. Ndio huyu sisi hapa. Sisi ndio huyu hapa. Ndio sisi hapa. Majamaa amebeba nguruwe hapa. But sasa we have no other option, ladies and gentlemen. We'll have to restart the game. Hapa siwezi jitoa. Unajua ile ingine nilipita through. Hapa hatuwezi jitoa. Drivers should use common sense and they will get out. Huyu ndiye ako hapa. Unaona huyu msee ako hapa huyu. Huyu msee. Huyu ndiye analeta hii shenanigans yote huyu. Juu sijui mbona amesimamisha gari hapa. Sijui mbona amesimamishia gari hapo surely. Sasa hakuna option ama tuteremke tupitie kwa mto. Msee, hiyo inaweza tukost hadi hamwezi amini. Angalia venye traffic ina build up.
Hii yote ni traffic ina build up kwa sababu ya huyo mtu mmoja. Hii yote. Hatuna option, guys. We'll have to save the game and restart it. Let me show you a trick. Traffic, but hiyo especially on American Truck ndio nimenotice iko na hiyo ufala. Iko na hiyo ufala ya traffic magari zinafungiana hapo, but ni tena ni investigate what's causing it. Sijui kama ni mods. I think ni mods. Hizo mods zenye nimeweka zina clash na zinafinyana. Actually zinafinyana. Zina affect each other. So probably I'll have to reduce the mods. But that was very shocking that hiyo gari inaweza simama hapo there with no reason. But funny enough, this only happens on ETS, on ATS, American Truck Simulator. Kwa ETS hazifanyi hivi. I don't know kama by 5:30 tutakuwa tumemaliza. It's looking more and more difficult. It's looking more and more difficult. Inayo imeamua kutake forever kuload. So unaona ukireload game kila kitu inakuja ikiwa poa. Sasa nani wanapita, ni sisi ama ni hiyo lane nyingine? Oh my God, huyu amesimama. What the hell is happening here? Ah, you guys can't be serious. Huyu pia amekuja akafunga njia. Ama ni juu gari yangu haiwezi kuwa kwa sababu nimepita hapa hiyo line kidogo hivi. Ah, hawa wanani prank sasa hadi hao. Ah, they are pranking me. There's no way every time wanafanya hivyo. Sasa next time I'm driving there, like I'm driving through like a madman. Utapata the driver is blonde. Bro, niliona gender huyo driver nikanyamaza. There's no need to be cancelled. Huyo wa kwanza niliona tu nikakanyagia. Nilikuwa niko like niseme nisiseme, niseme nisiseme. Nikakanyagia tu. Tutaanza kwamba we are misogynists hapa. Acha tuangalie game ya Spurs na Sunderland iko ngapi. Alafu ina take long kuload. I don't know why. Aya, driving through like a madman. Hapo si walikuwa wanatupima, tukiongea tu kweli. Walikuwa wanatupima hapo. Ona venye hizo mbili zimefuatana.
152 kilometers to go. Mexico is testing us as much as anyone else has ever done before. They are pranking you, I'm telling you. I'm telling you, ni kama hapo walikuwa wanani prank hapo. Walikuwa wanasema let's see how far we can push his buttons. Huku ukifanya one big mistake unaenda huko chini kabisa. Ai. Straight ama turning right. Why are they turning off your car once for that bus? Si understand hiyo swali. I don't understand that question. Hii kamera iko very trippy. Hii 6. Camera number 6 iko very very trippy. Kama Trippier. Ha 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 ha. What do you think about the roads, guys? Ziko realistic? Mi naona iko very realistic. Si ati I've ever been to Mexico, but this is how roads places kama hii inakaa in a mountain-ish place. I'm very okay with this. Alafu iko na bumps, iko na potholes. Me, I'm very comfortable with how it looks.
Pia naona ziko on point leo. You have decided to speak, please check your DM. Kidogo kidogo tu. Usiniambie ni another stopover. Ah, kwenda huko. There's nothing I could have done for that. Leo wase wangu wa insurance, ile the amount of money yenye itabidi walipe, watashangaa. My insurance people watadhani hata ni fraud. I'm doing fraud here. Aya, ngoja uone wamefungiana tena. Oh my God. Hii game tutamaliza saa ngapi? Zingine zimegongana hapa mbele msee. Ona. Ah, hii hatutawahi maliza hii. Ah, pia wamegongana. Ai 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 ai. Ah. Tuko kwa shida na hii map. Tuko kwa shida sana na hii map. Tuko kwa shida sana. Hapa hii hatutawahi maliza, haki ya nani? Ai ai ai. Kama hapa pia washagongana hapa. What chance do we have? Na hizi sasa ndizo zimefunga barabara, guys. Will we ever finish this trip? Inaenda ikikuwa ngumu. Magari zinagongana everywhere. Everywhere. How many times do we have to keep on reloading? I think next time tukikuwa Mexico, we will lower the traffic. Okay? We will lower the traffic next time we are in Mexico. Hatuwezi endelea hivi. The referee Rob Jones is a boxer. Professionally ama? I'm just praying tufike Durango. Unaona tukifika Durango, that place called Durango, hizi dramas zote zitaisha. Mbona inaji translate to English mse? Nilisahau kuupdate. Nita update after sahi. I think chat box yangu ndio iko na issue. But huku Mexico next time we should lower the traffic. Hatuwezi endelea kucheza hivi. Magari zinashinda zikigongana tu. Because of how narrow and how barabara iko na corners. Zilikuwa zimegonganiana hapa.
He looks like a boxer rather. Okay, he looks like a boxer. He's not a boxer. 15 minutes game iko aje so far? Naona we are 18 minutes past 4. How is Tottenham and Sunderland progressing? But next time tukikuja Mexico, we won't use a truck. We'll go and find a car, maybe a G-Wagon or something. I think hiyo inaweza kuwa more fun driving that one than a truck. Ama kuna msee ako hapa ni kama amechizi, acha tumuondokee. Tutaki kuambiwa tumegonga baba ya mtu. Romero almost has a cash-in bozo moment. Bro, kwanza mi niko very worried about Romero in the World Cup for Argentina. I feel ni kama bozo yake imekuwa strong sana of late. Since winning the World Cup in 2022. Bienvenido are Jesus Maria. Jesus Maria, I think, is a place. Naona pameandikwa Bienvenido Jesus Maria. Ala, kuna farasi hapo. I think the owner ameiacha hapo. Ah, hiyo nitamgonga huyo. No option. The roads are too narrow, msee. Na hii sasa hata si narrow. Kuko na maps ziko more narrow than this. Tuko very far from Durango. I think tuko na kama 60 kilometers to go before tufike hapo Durango. Acha to confirm how many kilometers we have remaining. Hapana, hapana, umeniharibia. Umeniharibia. Ni mingi bado msee. Si ati tuko anywhere close. Acha tu tuendelee kwenda. No worries, no problems. Bora ikifika 5:30, which is 1 hour 10 minutes away, we'll just end it there. I take a 1 hour break and go and prepare for the gaming stream. Ati gaming. For the football match. For the football watch along. And then yeah, tutapatana time ya watch along. Tuko na kama 1 hour 10 minutes to go. But imekuwa exciting. I think imekuwa exciting considering that this is our first ever ATS. Lisandro will save Argentina. Oh shit, nilikuwa nimesahau Lisandro wako. So Lisandro, but Lisandro mara mingi akichezeshwa against Argentina, akicheza for Argentina, sorry, anachezanga as a left back kama one of the wanacheza na back three with him as the what? Him as the left center back in a back three. Niwaambie something strange yenye imekuwa ikihappen to my internet. I don't know if you guys have ever experienced this one before. My what? My wireless internet inashinda ikipotea. Okay? My wireless internet inashinda ikipotea, but on the Ethernet connection everything is working well. So let's say for example nimeconnect my computer to Ethernet na nimeconnect my what? My phone to the Wi-Fi, with that is wirelessly. Obviously wirelessly because Wi-Fi inamaanisha okay, wireless anyway.
There are times enye simu yangu inapoteza internet connection, na si simu peke yake, even all the other devices in the house zenye ziko connected via Wi-Fi to the internet zinapoteza connection, but zenye ziko connected via ethernet zinaendelea kukua sawa, as in zinaendelea kuoperate. I don't know how that comes about. Sijui kama ni router iko na issue ama sijui issue ni gani, but nimenotice hiyo pattern na iko very strange. Haya, tunachukua right ama ni left because you are going to Durango. I don't know what kind of a problem that is. Wase wote wa networking maybe mnaweza nisaidia with, but I think ni wifi, ni router ya Safaricom iko na shida. But again, I have had this router for how long? For how long have I had it? Since 2017. Itaenda kufikisha 10 years next year. Weird penalty given for Spurs. Ala. Hiyo truck iko smart, hiyo yenye imetupita. School bus hapo. Watoto waende shule, watoto wasome. Ni makarao. Wamenikata thao 3 za Kenya. 3300 Kenyan shillings. Oh, nilisahau kuambia kwa ATS I'm using a mod yenye inafanya all currency ikuwe converted into Kenyan currency. I don't use it on ETS, but I use it on ETS. Hiyo ni mawe iko katikati ya barabara. Nimeiona late. Wow, nimeiona late sana. Kama ningekuwa hiyo side ingine. Kama ningekuwa hiyo side ingine nikipanda, ningegonga hiyo mawe. Sikuwa nimeiona. Sikuwa nimeona hiyo mawe at all. Bro, huko ni wapi msee? Huko ni wapi? Hii ni barabara gani? I am enjoying this so much. Imekwama ama nini mbaya? Gari imekwama hapo nyuma. What? Hii ni fraud by me. How am I taking that corner so badly? How? Nilihata aje gari kapanda hadi hapa juu? Na venye kuko na a lot of space. Ama ni shimo nilikuwa na hepa perhaps. Kwambia gari iko 24% damaged. Hata kurudi nyuma hairudi, haki ya nani? Tumekwama guys. Tumekwama, tumekwama. Wacha tu ijirudishe nyuma yenyewe. Gari imekwama wadau. This is not good. I think hizi miguu. Ay, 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 hii ni blunder nimefanya. Hii ni blunder. Hii ni blunder wadau. Fuck. Hapa hatuwezi toka. Hapa hatuwezi toka. Acha nifikirie kidogo. Acha niweke ile kamera immersive. Hiyo ndio itanisaidia kutoa hii gari hapa. Aya, makosa imefanyika wapi? Makosa imefanyika wapi hapa?
Ndio makosa imefanyika. Alafu nasikia kuna gari ingine nyuma yangu. So hapa ndio makosa imefanyika. We, imeshikwa hapo vizuri. Naona venye imeshikwa hapo. Ndio maana gari hairudi nyuma. I don't know what to do. Kusonga nyuma si possible. Kusonga mbele si possible. Nyuma ndio ingekuwa the best option. Yeah, we are not coming out of this one. Hapa hatuwezi jitoa. Hata the power ya hii gari haisaidii. Acha niwaoneshe trick. Haya. Acha tumedeattach trailer. Haya, acha tuone kama hii trick itafanya. Hapo imebidi tu nifanye hivyo. Lazima tufanye hivyo. Haya, acha tuvurute mbele tuone. Hiyo pothole tu ndio imeni confuse. Hiyo pothole pekee ndio imeleta hizi shenanigans. Sijui mbona nilikuwa najaribu kuhepa pothole badala ya kuangalia nini sa vizuri trailer. Hebu ilete ndani kabisa. Sasa hapa sasa we are just drawing whatever works. Whatever works. Haya, imesonga kidogo at least. Sasa uzuri hapa tutaweza kusonga nyuma. Songa nyuma kabisa. Damage leo tukifika wase wa insurance watadhani tunawachocha. Haya, tulia sasa. Hapa sasa ni kuforce issues. We? Hiyo ni kazi. Hiyo pothole ndio imeconfuse hapa. Juu nilihepa na truck but sikuwa nakumbuka kuko na nini, Kuna mawe imemwagika hapo na trailer. So hii barabara lazima nikuwe very careful about it. Si unaona mawe iko kila pahali. Hii ni barabara ya wapi tuko? Uzamota. Hii imetuonesha mambo. Hiyo hapo nayo ilikuwa imetushika kichwa. Acha tu tusidanganye. Let us not lie. We are 43 kilometers away from Durango. 43. But I don't think hii barabara inatumika na hizi magari zingine, si ndio? Hiyo hata ndio advantage sasa. Hiyo pothole ilikuwa inakaa hivyo sasa. Nilihepa na truck. Kwa hiyo process ya kuhepa, trailer ikafungiwa. But it's all good now. Wee! I'm enjoying driving this way so much. So much. I'm enjoying using this map. Forest Villa 1-1. Richarlison might have just found his Brazilian passport. Hiyo game iko ngapi ngapi nini? Spain versus at Spain. Spurs. Wewe, ona hapo. Ona hiyo barabara hapo. Ai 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 ai. This is turning out to be a massive fail. I'm enjoying this so much. I'm enjoying this so much. Oh my goodness. I don't know why, but I'm really enjoying this. Ona kwenye gari iko. Hapa tuko ndani ya kwari. Singeona hiyo mawe. Hebu angalia, angalia POV yangu. Singeona hapo chini kuko na mawe kama hiyo in any way. But ilikuwa mbali. Mimi ndio nimeenda aje hadi hapo. Morgan anasema dead.
De Zerbi has used a front three of strikers. Nani akwangi striker traditionally? Richarlison. Richarlison ni kama Marmoush. Ni inside forward. Msee wase wa 1950. Just imagine msee alikuwa na watch football 1950 akiwa kama tuseme 30 years. Akuje apate football ya saa hii. Anaweza dhani tumeruin the sport, msee. Inside forward, false nine, goalkeepers siku hizi they play football using their feet. Fullbacks wana attack wanaenda mbele. Kuko na kitu inaitwa VAR. But his stream iko botted. This is the first ever stream ya ATS. And I decided to make it as difficult as I can for myself by going to Mexico. Ala, kuna msee hapo ako na horse. Ala. Kuna mtu hapo ako na horse yake tu. Ako story zake. Huyo jamaa hapo nyuma. Ai. Huyo jamaa anaenda tu na horse. Interesting. By the way, Wi-Fi doesn't mean to wireless. Ni term tu ilichukuliwa to represent wireless connection network instead of saying IEEE. Uko Wi-Fi maanishangi wireless frequency interface. I'm pretty sure Wi-Fi inamaanisha wireless frequency interface unless I was conned by my teachers in campus. Si campus. Okay, hiyo nilikuwa najua even before campus. Ay, I'm sorry. Truck haipick. Ay. Another cowboy hapo with his horse. Angalia hii place. Leo I'm testing myself. Hakuna mtu anaweza sema hii stream haijakuwa interesting. Leo I am testing myself properly. I'm in the wilderness basically. Huku ni kwa wilderness msee. Hadi barabara hamna. Hopefully hatutafika pahali tupate barabara imeisha. But hapa ni kama barabara inaenda ikikuwa konde. Hapa hatutatoshea akili. Iko sawa, iko sawa, weka katikati, weka katikati, weka katikati. Aha, keep it in the middle. Keep it in the middle hivyo. Very suspicious statement. Haya, slow down, slow down, slow down. Hapa itabidi tumegongesha kidogo. Hapo nilikuwa tuna, hapo I was sure we had to. Haya, sasa tunaenda left ama right? Are we going left or right? Which one is more better? Si heri tuende straight and then tuzungukie hapa. Juu sasa unaona hapa hadi kuko na rocks. Hiyo si poa. Huku mbele kuko na rocks, so we just go straight and then. Were you studying geography? No, I never. Tulifanya form 1. Si tulifanya geo kila mtu form 1.
To viewing points inamaanisha nini? Oh, it's a cutscene. Oh, okay. Ndio hiyo sisi hapo chini. Although haiko clear sana. I think because of the weather. Press escape to cancel. Acha niweke gari vizuri. We take a couple of pictures. Yeah, we are good. Were you studying geography in Eligible? If someone says he hasn't got a value for money, your statement hata inamaanisha nini? I don't have value for money. Ai, kwani tunaenda kustall bwana? Pole pole basi, tumepanda mlima vibaya, tumeapproach hiyo mlima vibaya. Acha turudi nyuma hadi pahali penye ni safe, penye we can approach it very well. Haya, pole pole tu, taratibu taratibu taratibu. Aha. Rudi nyuma. Hivyo tu pole pole. Aha. Hivyo tu ndio tukuje tukiwa tumepanda na speed. Haya. Hakuna kusimama dere. Twende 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 twende, step on it. Na penye tunaenda tunaona kweli, Mungu wangu. Hapo lazima tungetudhwa kidogo. Mvua isianze. That is the worst outcome yenye inaweza tufanyikia in such places ni mvua. Na mvua imeanza msee.
Hizi mabarabara si fair. It's not fair to drive like this. Naweza give up sasa. Hizi rocks si realistic. This is just being unfair to us. Acha nitoe cancel. Hii si fair. Mwenye ametengeneza hii map, it is too realistic. Although I've never been to this part of the world. Huyu msee alijaribu. Huyu msee alijaribu na hii map. It is too realistic. Ona kama hii iko hapo, wameiweka katikati ya barabara. But hii lazima tutarudia. Hii barabara tumepitia lazima tutairudia tena. Leo imeni embarrass sana. Osula scored, surely it's not me that thinks it's not that impressive. Haya, sawa. Tutafika Durango kweli, wadau. At least barabara imekuwa imeimprove kidogo. Haya, ndio hiyo ingine. Another test for how much we are willing to sacrifice. Hopefully Man City wasiperform hivi leo against Chelsea. That is all we are praying for. That is all we are praying for. Hapa hata tunapitia wapi sasa surely? Hata na run out of ideas. I'm running out of ideas. How? Turudi nyuma. Hivyo iko sawa. What's happened? Hata nini imeisha. Air brakes zinaenda ku give up sasa. Ona City center backs. They're in the middle of the road. They are rocks. Nashangaa bwana. But unajua, I could have chosen a simpler route for the first ever stream ya American Truck. Mse mwenye, unajua kuna mtu mwenye atakaa chini apatane na hii video accidental. Hajaiona niki game tena. Na unaona vehicle imeanza kuleta mashida. I watch hii stream nikidrive huku, atadhani I'm very poor at this. Haya, sasa nimelearn a lesson. Nikifika pahali penye sioni mbele vizuri nasimama kwanza na nafikiria. Hiyo approach yangu ya sasa, unaona kama hapa ningeenda hii side tungeanguka. So solution ni hii side ya hapa. Panakaa aje? Hapa gari itaanguka kweli? Gari itapita. Hapa Si mbaya, hapa tutatoshea. Bora tusukume mguu hadi pande kabisa. Haya, tuende side ya left kabisa, sawa? Left kabisa. Patie side ya left kabisa. Patie side ya left. Haya, tuko sawa. Sasa hiyo ndio itakuwa approach yangu. Anytime nafika pahali penye sioni mbele, I just stop. Huku nakwambia hata ng'ombe ziko huku. Wenye ng'ombe wameziachilia zikae tu kwa barabara. Woi! Hii ni kazi tulijipea leo. On a Sunday, mtu hafai kujipea kazi mingi hivi on Sunday. Hakuna air brakes. Mimi nitamalizia hapa, nimechoka na hii game. Air brakes zimeisha wadau. Lazima tungoje air brakes zijae kwanza. Stones. Oh, ulikuwa unamaanisha stones. Okay. You have stopped. You have stopped entering the portal. After going through this road, I'm very convinced you are Bro, hata mimi niko sure I'm smuggling something. There is no way wanafanya nipitie such roads and I'm carrying something legal from Mexico to USA. There is no way wanaweza niambia I use such a route and I'm carrying something legal. How? I'm pretty sure kungekuwa na siugonge hiyo animal. You can also have its meat. By the way, naweza igonga alafu niende nayo. But I'm pretty sure there's no way wanaweza fanya nipitie such roads and at everything is okay. You won't lie to me like that. How many kilometers away from Durango? 37. Tumeenda only 6 kilometers peke yake. There is no way I'm carrying anything legal. Hii barabara yenye wananiambia nipitie. Ah, kungekuwa na many other options. 37 kilometers away. Tunaenda kuipatia one last final push. Latest tunatoka hapa 5:45. But lazima sasa tungoje nini ijae, air brakes.
Brakes hazijai bana. Venye mvua imeintensify. Reconstrucción de la cartera de los picachos más de los blancos. Ah, bancos. En el Estadio de Durango. Fin de forma. Hii truck inanga service. Kwa ndani hii gari kuna something. The situation is getting worse. Unajua sasa shida ya nini? Inaitwa aje? Shida ya gari za nini? Ya hizi auto nini? Semi trucks hizi za American. Haiwezi enda bila air brakes being on point. Si kama zile za ETS. Za ETS tu si huwa tuna drive za zenye air brakes ziko low, alafu air brakes zinapanda. Hapa uwezi, lazima hiyo gari ijae air brakes. Lazima ijae air brakes ndio drive. So hapa tunaweza kaa hapa another 5 minutes. There's no one in the truck because John Cena is driving. Msee. Hata gari imeingia kwa matope msee. We are in the mud. Ona venye trailer inakaa. Ona venye trailer iko. Tungoje air brakes ijae. Although it's wasting our time. Sasa tungekuwa tumeenda vibaya sana. As a matter of fact, let me go and take 5 minutes. I'll be back.
Air brakes ziko sawa? Ama bado we are in deep, in deep, in deep, in deep. Niseme hiyo jina. Ziko but ni kidogo. Tunahitaji hizo air brakes zijae. 2 more minutes. 2 more minutes to go. We go. Kidogo niangalie barabara. Track iko kwa matope. If this was to happen in real life, do you think a driver will be able to salvage the situation? Oh my God, mbona nafika hapa gari inakwama? Something very weird is happening. Ama ni mimi si approach na speed. Wacha tugongwe tutulie hapa. Something is happening nikifika pale juu. Ai, mbona gari haiendi? Ah, man. Track iko messed, bro. I might call it here. Naweza achia hii stream hapa. Track is messed. We are not making any good progress. Aya, one last one. Acha nitulie. Na mbona nashinda tukirudi nyuma? Sasa sikia ndio hizo air brakes zimerudi. Ah! Kuko na something very weird yenye ina happen hapa. Unaona venye inajirusha mbele? Sijui kama nyinyi mnaona. Like truck inajirusha mbele. Rrr. Ni kama ina jump. Wacha irudi nyuma tuone. Aha, imefika mwisho. Angalia. Ah, tuko stuck, guys. Let's just call it in here. We're not salvaging this one today. We're not salvaging this one. We are not salvaging this one. Acha tuone. Imekataa. It's raining, the truck is broken. Unaona hata miguu za nyuma hazisongi. Nakanyaga tu mafuta, nothing is happening. Wacha nikuonyeshe. But mistake ilikuwa hizi tires. Hizi tires sijui mbona siku change saa zile. Juu hazisaidii at all in rainfall. Nae, hapa hatuwezi toka.
Hapa hatuwezi jitoa. Hizi tire hizi ndizo zilikuwa the first mistake nilimake. Is using these ones because they look cool, so nikachagua hizi. They are very bad in rain. Very, very bad in rainfall. So I think that's it for me. Sina anything else to say. Hapa hatutoki. I don't know. I don't know how to feel about your stream. I don't know how to feel about it. The perfectionist in me ananiambia that mi ndio nilimake mistake by choosing such a road, but I'm okay with it. Si hainisumbui akili. Mistake ilikuwa tu kuchaku hizo tires. Ninge change tu saa zile tukiwa kwa service station. Hazisaidii at all. Sasa hapo hatuwezi toka. Hata the more tunaendelea kufanya hivi, the more tunakuwa the limb the calf. Acha nione, nimepata one last idea. One last idea. One last idea. One last idea. Tuone kama itawaka. Tuende kwa matope sasa vizuri. Kuna kitu weird ina happen. Mnaona nafika hapo na gongo. Are you seeing what's happening? Siwezi kupita hapa. Ah, usiniambie map iko broken. Usiniambie map iko broken. Mbona sinashindwa kupita hapa na venye nakuja vizuri? Usirudi kwa matope, usirudi kwa matope. Something is off. Something is off hapo. There's no way napanda hapo vizuri hivyo and then nashindwa kutoka. Map iko broken maybe. Hata most likely. There's no way nafika kwa hiyo ng'ombe hapo mbele and then gari inagonga ukuta invisible. Hii imeniharibia siku hii. Angalia. Haya, gear 1. Gear 2. Acha tujaribu kupitia hii pande ingine. 3. Si unaona ni kama I'm hitting something invisible. Ama ni hizi ng'ombe zina occupy space. Zina occupy Kenya. Yeah, map iko broken. Map iko broken, tires ni mbaya. Map iko broken, guys. I'm hitting something invisible. Angalia. Si unaona? Something is wrong. Map iko broken. Siwezi, kumbe hata nilikuwa nadhani mimi ndio na drive vibaya. Map ndio mbaya. Ah. Siwezi pita hapa sasa basically. Ama tuingie huku ndani ya hii town tujaribu kupitia na huku. It's like I'm hitting an invisible wall.
Hatutamaliza. Sijui mbona na go. I'm hitting something invisible. Pita na hizi ng'ombe zao watu sasa. Si unaona ni kama kuna ukuta hapa. I'm stuck in a box. Juu hadi najaribu kuturn right haiturn. Haya ndio hiyo, twende. Sasa hata niko confused sasa. Map ndio mbaya ama nini inaendelea? Haya. Tumehate map ya watu hivi kumbe. Haya tuendelee, tupitie huku. Haya tuendelee. Ni hizo ng'ombe zina occupy a lot of space. Tupitie huku. Yeah. Something very awkward is happening hapa. Ama hii place iko haunted. Kila pahali penye najaribu kupitia ni kama I'm hitting a wall. Acha turudi nyuma. Uzuri tumepita hizo ng'ombe. Acha turudi nyuma and then turudi kwa barabara sasa. Sawa? Sitaki kurudi huko nyuma kwa hizo ng'ombe. Ah! Hizi air brakes zina bore. Acha hata ni deactivate juu hiyo story. Na deactivate saa hii tutoke hapo and then tutarudisha. Air brake simulation toka. Ai. Twende, twende, twende. That was a struggle. Heri ningejua mapema I just nipite hizo ni escape hizo ng'ombe zenye ziko hapo, maybe tungepata solution. Haya, another nini is before us. Leo tutakipata. Mukiele amefunga heavily deflected goal. He doesn't care though. Choosing this road was a massive one.
Alafu vehicle pia iko broken. Ah! Nataka ku give up, but I'm enjoying the struggle so much. I don't nataka nafaa nikuwe kama ni mtu mwingine angekuwa ali give up kama 1 hour ago. Mimi I'm enjoying this struggle. Juu truck iko broken. So unaenda unapanda panda pahali inaenda inazimika. Wa, tunaenjoy kustreseka hapo. It's like we are sadists but on ourselves. Nisha give up hadi. I don't know kama you guys can feel the energy. Mi niliboeka kitambo sana. I'm doing this for you. Game iko on pause. Ampata injury kwani?
Sasa truck inaenda ikizimika zimika kila saa because it's malfunctioning. Ah, I'm tired. Ah, nimechoka. Mi sitashinda nikifikiria. Wacha tu tumalizie hapa, tupatane time ya watch along. I'm tired. I promise next time mkikuja stream ya ATS, tutakuwa tu hapa on this road trying to make our way into USA. But I'm tired. Almost 3 hours here. I don't think I'm enjoying this at all. Ilikuwa exciting at first. Acha turudi nyuma kidogo. Just when I think I'm out, they pull me back in. Najua in the next hapa pia naenda kupatana na another challenging rock in the middle of the road. By the time tunafika, trailer damage itakuwa 150%. Sasa hii nimeamua wacha tu tukue reckless. Twende tu kuenda juu sasa we are not finding, using the slow approach haiwork. So let's just keep on going. Sahii sasa ndio unaweza ona we are in the thick of it. By the time tunatokea, 37 kilometers. Since the last time tumeenda only 2 kilometers. But this is very painful. Just when I think I'm out, they pull me back in.
Changing and going to 5L, we automatically lose all the speed that we had built up. Sasa ni 5:35. Nilikuwa nitoke hapa 5:30. Ay, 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 vehicle malfunction tukipanda mlima surely. Umecode hii game ni kama unanichukia. Developers, they are picking the perfect time to screw me up. Ay, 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 tumalizie hapo. Wacha tu tumalizie hapo guys. Imetukataa, imetukataa. Imetukataa. Ah, imetukataa. Wacha tu tumalize tu. It is better tutoke sahi when we still have our reputation here. Sasa hapo nini nimegonga surely? Sasa ngoja uone. Hapa to spend hapa another 5 minutes hapa. Si nimekuambia when I think I'm out they pull me back in. Tunatoka hapa 5:50. Ikifika 5:50 we are leaving. Sasa ni 5:39. Whatever happens, 5:50 tunaenda. Morgan anaambia watu let us unsubscribe. Ay, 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 vehicle malfunction.
Happening? Chat yangu imepotea. Chat imepotea. I don't know why. Nimepoteza chat all of a sudden. Imedisappear from my screen. Enzo Fernandez wouldn't like playing for this Sunderland team, bro. I don't know. I don't know about those comments. Hapa sasa nawaambia nitakimbiza hii gari hadi hamtaamini. I am going to drive as fast as I can. Considering I'm the only truck on the road. Ayaya, gari zingine zimetokea wapi? Na venye I was getting excited sasa. Nimekuwa nikidrive speed ya 30. Sijui tangu how many kilometers ago. 5:50. 8 minutes to go. Woi! Vehicle malfunction. Tupatane next stream. Nimeachieve objective yangu, which was to crash. Tupatane time ya watch along. Watching Man City versus Chelsea, which is in about 30 minutes time. Goodbye for now. Wah, leo imekuwa very challenging. Ah, hiyo stream imekuwa challenging. I've never worked as hard as I have today. Ama during today's stream. Ay, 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 ay. Picking this road, I am convinced I'm not carrying anything legal. There's no way wanaweza nipitisha route kama hiyo and I'm doing something legal. I have suffered so much. Huyo passenger wangu amecrash. Anyway guys, tupatane time ya watch along. Gaming stream, hii kazi ya gaming, kwanza American Truck Simulator ni kama inatukataa. Aya, goodbye. Hit the like on your way out, by the way. Let us meet in 30 minutes when we are watching Chelsea versus Man City. Goodbye for now. I hope you guys are safe, unlike my driver.